Halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora imetenga jumla ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo katika shule ya msingi Tulieni iliyopo katika kata ya Ndono wilayani humo. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Uyui Hemedi Magaro amesema fedha hizo zimetengwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022-2023.
Lakini kupitia mradi wetu wa Swashi, shule hii ni moja ya miongoni ya shule ambazo tumeziingiza kwenye bajeti ile ambayo itapata milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya vyoo, ambayo tunaamini kwa fedha zile za milioni 30, ambapo choo kimoja, tundu moja la choo linajengwa kwa milioni 1,100,000, tutapata si chini ya matundu ya vyoo 27 ambayo yatajengwa hapa. Kwa kipindi kile ambapo kabla mvua haijanyesha, ni kweli kwamba tulikuwa na changamoto ya maji kwa sababu maeneo haya hatuna miundombinu ya maji ya moja kwa moja ambayo tunapata maji. Maji tunayotegemea kwenye maeneo yetu haya kipindi cha kiangazi ni visima vya kuchimba ambavyo wananchi wanapata maji.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Tulieni Dickson Mkumbo amesema awali vyoo vilivyokuwa vinatumika kwa sasa vimechakaa licha ya uwepo wa vyoo vingine vya kutumia ambavyo havikidhi mahitaji ya wanafunzi.
Na mikakati ambayo tumejiwekea ili kupunguza hilo tatizo, tumeshamuona nini, mtendaji wa kata aliniomba niitishe kikao cha wazazi, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 11, lakini bahati mbaya alipata dharura, kwa hiyo akawa amenistopisha mpaka atapoweka ratiba yake vizuri tena. Lakini kitu ambacho kipo kwenye mikakati yetu, lengo kwamba wananchi waanze kuchimba choo kingine na kuweza kuchangia ili kuweza kufanyaje kujenga choo, japo mkurugenzi ameshatuambia kwamba imeshatengwa kama milioni 30 ajili ya nini? Ajili ya choo. Kwa hiyo tukikutana tutajadili.